Wanadamu wala kuwahuzunisha. Kwa hiyo mateso ya aina yoyote, kila namna ya vifungo na mateso na masumbuko havitokani na Mungu, havitokani na Mungu, vinatokana na yule adui. Maana Mungu hapendi kuwatesa wanadamu, Mungu hapendi kuwahuzunisha wanadamu, hapendi kukuhuzunisha wewe, hapendi kukuona wewe unaumwa, hapendi kukuona wewe unateseka. Ndio maana alipokuweko duniani Yesu Kristo alihusika kuwaacha huru wale waliofungwa, alihusika kuwaacha huru wale walio gerezani, maana hapendi. Oh, haleluya! Biblia inasema alipopita watu wote wakamtukuza Mungu, wakasema nabii mkubwa ametokea kwetu, wakasema namna hii haijapata kutokea. Kwa neema ya Mungu aliye juu, Mungu ambaye hapendi kuwahuzunisha wanadamu, akutoe kwenye hiyo huzuni yako, akutoe kwenye hiyo huzuni yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye huo moyo wako ulioinama, kwenye huo moyo wako unaoteseka, Bwana hapendi kuwahuzunisha wanadamu. Yes, haleluya. Huenda umeshaambiwa kwamba hiyo ugonjwa ulio nao, huenda umeambiwa kwamba hayo maisha ulio nayo, huenda umeambiwa kwamba hiyo tabu kwenye ndoa ulio nayo, huenda ni mapenzi ya Mungu kama Hosea alivyokuwa. Hapana, Mungu wako ni Mungu ambaye hapendi kuwahuzunisha wanadamu. Na nataka niseme kwa neno hili, nenda mbele za Mungu umwambie Bwana, mimi ninalo jambo linalonihuzunisha. Kumbuka, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kumbuka, moja ya komponenti za tunda Roho ni furaha, ni amani. Mtu yeyote ambaye amekombolewa kweli kweli, lazima furaha na amani iwepo. Huzuni sio fungu la Mungu. Huzuni sio fungu la Mungu. Mungu ni muondoa huzuni. Mungu ni muondoa huzuni. Mungu ni muondoa aibu. Elizabeth baada ya kupata Yohana anapiga kelele, anasema Mungu ameniondolea aibu yangu. Maana aibu huwa inaondoa furaha. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Bwana nakukumbuke, chochote ambacho kimesimama kama aibu kwenye maisha yako ninakiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana Mungu ni Mungu analitimiza neno lake na analitimiza neno la mtumishi wake. Huenda ni kwa bahati mbaya umefungulia Habari Maalum TV, huenda ni kwa bahati mbaya ulikuwa unapita ndio umekutana na neno hili, likawe fungu lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aibu iliyokuzonga, kila huzuni zilizokuzonga, Mungu hapendi kuwahuzunisha wanadamu. Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana na kuondoe katika mateso, akutoe katika tabu. Analituma neno lake likuponye, likutoe kwenye maangamizi. Na lituma hilo neno likutoe kwenye maangamizi kwa jina la Yesu. Receive it in Jesus mighty name. Hallelujah. Kwa hiyo jambo lolote ambalo linakunyima raha, Yesu anasema njoni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Hata kama duniani tunayo dhiki, lakini nafsini mwetu tunayo raha. Ora masantaribo. Ndio tunaweza tukapitia affliction za kila namna, tunaweza tukapitia matatizo ya kila namna. Ulimwenguni tunayo dhiki, lakini ndani ya nafsi zetu tunayo raha, tunayo raha. Na kanuni mojawapo na uthibitisho mojawapo kwamba una Mungu wa kweli ndani yako, ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti hautaogopa mabaya. Rabu saika. Dalili ya kwamba una Mungu wa kweli, unapopita kwenye jaribu, unapopita kwenye magumu, ile raha nafsini mwako inaendelea kuwepo. Maana Yesu anasema amani ninayowapa mimi sio sawa na amani ya ulimwengu. Haleluya. Oh, pokea.